Ya wana Israeli kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya Kanaani, ambayo nimefananisha na wokovu tulio nao ama safari ya kufikia hatima yako. Kuna vikwazo na shida nyingi, lakini Bwana akuangalia unavukaje katika hayo. Baada ya kuvuka, mfalme asingemjua Yusufu, furaha ikawa ukame kwa wana wa kutukufu. Waona Mungu si nyumbani, dhiki kiwe maradufu na kazi zote kufanya, hata kama za kusumbufu, wakatendwa kwa akili wasije kuongezeka, dhoofisha nyomikili kwa mizigo aliyobebeshwa, lakini kwa kadiri walivyozidi teseka juu ya nchi ya Misri walizidi kuongezeka, wakafanyishwa kazi zilizo ngumu kwa ukali, na kazi ilikuwa shazi kama wimbi ya bakari. Mtoto kwa mzazi kalibeba matofali kwenye mashamba ya vigazi chokaa usiku wa manane. Inashukuriwe Bwana kupitia kwa Musa ligona huruma sana, moyo wake ukaguswa, mateso yanazidi kana kushindwa kata tukuzwa, na wokovu unaonekana baada ya kuingia kwa Musa na Haruni kutoka kwa yeye yuko yuko tena yupo na katakaye kuwepo, alikuwepo sababu ndiye aliyekuumba pepo uwepo uwe juu yao watoke kwenye mateso ya alikupatia wokovu na kukutoa katika shida za dunia hii. Sasa sijui mwenzangu unaendeleaje nao? Ya pishana zikaanza toka kwa Haruni na Musa. Farao waamini kwanza, ndipo katowe lukusa, lakini aliwakataza na kutotoa lukusa. Wakende siku tatu Mungu wao kumtukuza, kwani moyo wa Farao ulifanywa mgumu, ikawa shida kwa Israeli kwa kazi ngumu, mateso akazidi kwao baada ya kuja kwa Haruni na ukombozi baada ya pigo la tauni, kifo kwa mzaliwa wa kwanza waliruhusiwa sifa zao kuzipaza jangwani, kutoa sadaka na sifa kuzitangaza. Hivyo ndivyo kapo ndipo safari yao ikaanza, ila kuanza vikwazo tena toka kwa Misri, wakaanza fatwa nyuma kama refu na polisi, kama wezi kwenda mbele. Mbele ni bakari na nyuma ni jeshi kali la farasi na magari. Maskini kawa wana wakaogopa sana, wakasahau kwamba Bwana muujiza weza kufanya, wakamlilia Bwana la kwa Musa tele, kila Bwana kawakanya kwa molo wasonge mbele. Upo ushindi wakati ambapo mpendo unashindwa, lakini Bwana anakwambia hapo hapo ndipo kuna njia, utapita tu. Ya mara ghafla bahari ikapashuka, wakasudia maadui zao jinsi wanavyoanguka kwenye bahari. Wakati wote yale wameshavuka, wamenuka mwendo mbele Kanaani kupatafuta. Ndipo Musa na Israeli wakamukimbiga nyimbo Mungu wao wa kweli aliyewapa Misri pigo. Walishuhudia maadui zao wakifika ukingo, ina miujiza ya Haruni na yake fimbo. Safari ikawa kali katika jangwa la Shuri, kwa kutokuwa na maji vikagenuka viburi. Wakakumbuka kulaji wa Misri na mazuri ya Bwana wakuyataji wala yake saburi. Safari kazidi utata tazana wa Bwana Mungu kata maji walopata yalikuwa machungu, bila Bwana kuwakacha. Walipomlilia kaliwashukia na maradhi kwao hakutiga binadamu walizidi tu wapi kitu gani? Kwani kwenye dhiki Israeli walikosa kimani, wakakumbuka chipsi na nyama toka utumwani, wakasahau kwamba vipo hivi vingi Kanaani. Ya, kuna vikwazo vingi katika kuendea hatima yako, lakini kinachohitaji ni imani ulionayo, kwa sababu walishindwa kufika Misri kutokana na kukosa imani. Lakini nakwambia imani peke yake inaweza kufikia kule unapotaka kwenda. One day. Lawama nyingi zikionyesha kawa watu watosheke, wana masimbi na vivuli kama vile zeki, mala maji mala vita na Waamaleki. Kila walipopita walitamani kuketi, kwani safari ngumu ina vikwazo na dhiki, inawapa ugumu kufikia nchi ya Mkiti, Mwamori, Mkanaani, Myebusi na Mhivi, na wakataka amani na ushindi. Baada ya hayo yote, Mungu akashuka Sinai, ila kumbuka siku zote kwenye dhambi ya Kai wakaambiwa wajitakase, nguo zao wazifai, wazivue zitakate kama mbamba za tai, ghafla ngurumo na moto kuwaka bila kuni kwenye mlima kama ndoto. Baada ya kambi 10 kushuka kwa watoto wakubwa watotoni, matajiri watakatifu na kata wakuni, ndipo amri na sheria zikawa juu ya kundili. Wengi waliangamia kushindwa kuisamili, hakuna aliyebakia. Kanaani wakafika wawili walomili ya dunia kwa wingo zake fadhili. Haleluya! Ya kumbuka kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka.